Gilly Bonny Online TV.
Familia ya Magufuli na huenda na neno kutoka kwa mama yetu Janet Magufuli. Karibu sana Joseph, ili uweze kusema neno. Karibu sana. Karibu sana. Huyu ni mtoto wa hayati Rais wa awamu ya tano. Amefika ili kuonyesha mshikamano kama alivyosema shehe, umoja wetu. Karibu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali kabla yote nashukuru, napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweza kutuunganisha katika kongamano hili ili kuenzi yale aliyoachwa na Rais wa Jamhuri, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni. Kwa nafasi ya pekee napenda kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi, kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi chote ambacho tulimpoteza baba yetu, rais wetu, mpendwa wetu ambaye alikuwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Pia tunashukuru kwa viongozi wote wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao walishiriki katika kipindi hichi ambacho baba yetu tulimpoteza na mpaka hapo tukapomfikisha katika nyumba yake ya milele hapo Chato. Tunashukuru sana kwa umoja wenu, mlitufariji sana katika hiki kipindi. Pia mimi nimekuja hapa kama mwakilishi, ila mama yangu hakuweza kuja kwa sababu ya tatizo kidogo la kiafya. Alipata kidogo mshtuko baada ya baba kufariki. Kwa hiyo yupo anaendelea na matibabu, lakini anawashukuru sana, anawapenda sana Watanzania wote, viongozi wetu wa dini. Mlitufariji sana katika kipindi hichi ni kigumu, maana ni swala ambalo hamna mtu yote aliyotegemea, ni swala ambalo zito sana kumpoteza mzazi. Lakini tunawashukuru sana. Mama anawashukuru sana watu wote, wananchi wote kwa kuliombea taifa na taifa kuwa katika kipindi cha amani baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Sina maneno mengi sana. Nashukuru pia viongozi wote wa dini walioandaa hili kongamano. Namshukuru viongozi wote ambao wameshirikiana nasi katika kipindi hichi. Tunazidi kuombea, tunazidi kuliombea taifa liwe na amani, liwe na mshikamano, liwe la upendo, liwe na umoja, na tumtangulize Mungu mbele katika kila jambo. Mungu ashindwi chochote. Asanteni jamani.
Tunashukuru sana sana Joseph kwa niaba ya familia. Huo ndio ushirikiano tulionao katika Tanzania, na kama ulivyosikia kwa viongozi wa dini wataendelea kuombea familia ile na siku zote, ili muendelee kuwa na faraja. Na kama viongozi wa dini tuseme tu, mmoja aligusia hapa, hakuna kitu kizuri na ambacho wanakihitaji familia ya Magufuli kama faraja. Haya mengine si ya lazima, lakini faraja na kuwaombea, na sisi ndio kitu tunaweza tukaahidi kuendelea kuwaombea. Ndugu zangu, sasa tutaingia katika sala na dua, na moja kwa moja ningeomba wale wa kwanza watakuwa wamesimama hapa, na sisi hatutasimama kwa sababu kama nilivyosema tuko groups nyingi.
Sala ya kwanza itakuwa kumshukuru Mungu kwa maisha ya utumishi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sala hii itaongozwa kwanza na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi au yoyote ambaye atamteua, na atashirikiana na Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God, yani TAG, Baba Askofu Dr. Barnabas Mtokambali. Ningeomba msogee tu kabisa hapa.
Ewe Mola mtukufu, muumba mbingu na ardhi na viumbe vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, tunakuomba kwa utukufu wako uwape imara na moyo wa ustahimilivu familia ya Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli iweze kupata utulivu na kujua kwamba hilo lilofanyika ni kadhaa ya Mungu, ni uwezo wa Mungu. Ye Mwenyezi Mungu kampenda, ndio maana akamchukua. Kwa hivi, ewe Mola, umemchukua kiongozi wetu mtukufu ambaye kuwa tulimpenda sote kwa mengi aliyotufanyia ambayo yameelezwa hapa. Twakuomba ya Rabbi umweke pahala ambapo stahiki kuwekwa mtu kama yeye, na wajalie umma wa Tanzania na taifa la Tanzania liweze kuchukua na kuiga mfano wake, na viongozi wetu tulionao hapa waweke ile hatua ambayo kuwa alimalizia Magufuli, basi ndio iwe hatua ya kwanza ya Mheshimiwa Samia kuendelea mbele taifa hili mpaka linawiri liwe kubwa, na yale aliyokusudia Magufuli Mama Samia aweze kuyatekeleza. Ewe Mwenyezi Mungu, tukubali na tubariki Tanzania, tubariki Zanzibar, ibariki Afrika. Asanteni.
Naomba tusimame. Shukrani kwa ajili ya maisha ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutaomba dua hii kwa muktadha wa Zaburi ya 136 kwa kupokezana. Tutashirikiana wote kuomba dua hii kwa pamoja. Mimi nitaongoza kwenye dua nikisema watu wote mtaitikia, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu watu wote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naomba tuinue mikono yetu tunapofanya dua hii ya shukurani. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, watu wote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana aliyetupa waliokuwa viongozi wa awamu ya tano, yaani Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa makamo wake wa rais, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa waziri wetu mkuu. Watu wote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa amemwezesha hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na uongozi wote wa serikali ya awamu ya tano kusimamia ndoto ya kitaifa ya muda mrefu ya kuhamishia makao makuu ya nchi yetu hapa jijini Dodoma. Watu wote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kumwezesha hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli Na serikali yote ya awamu ya tano kudumisha muungano wetu adhimu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.